Hii imefanyika katika parokia ya Roho Mtakatifu Jimbo Katoliki la Kondoa iliyoongozwa na askofu wa Jimbo Katoliki la Kondoa Mhashamu Askofu Bernardin Mfumbusa. Katika homilia yake, Askofu Mfumbusa amezungumzia juu ya suala la utume katika kumtumikia Mungu hapa duniani.
Leo tumefanya hii misa maalum, tunasali pamoja na hawa ndugu zetu wanaosherehekea miaka 50 na 25 ya utumishi katika shirika la Mtakatifu Gemma. Wamekuwa wakifanya kazi ya Mungu kwa kupitia shirika hilo, wamekuwa wakigusa maisha ya watu kufuata kanuni na mambo yaliyowekwa na waanzilishi wa shirika hilo. Waliamua wenyewe kwa hiari yao kuweka maisha yao wakfu.
Hata hivyo, Askofu Bernardin Mfumbusa amesisitiza suala la kuwa makini na utandawazi katika utume.
Mawasiliano yasiyo ya lazima. Nadhani alizungumzia hili swala la mawasiliano akitambua kwamba sasa hivi tunaishi katika karne inaitwa karne ya mawasiliano, ndio karne ya sasa. Mawasiliano ndio yanachukua sehemu kubwa ya maisha ya binadamu. Sasa hivi hapa nikisema msachiwe, nadhani kila mtu atakuwa na simu iliyo katika silence, akipata message anatazama. Kwa maneno mengine basi, binadamu tumefikia mahali ambapo hatuwezi kumpa Mungu hata saa moja. Ukiwasachi mapadri wote hawa hapa wana simu mfukoni. Yaani kwa hii saa moja mtu hawezi kuacha simu chumbani.
Kwa upande wake, makamu wa askofu Padre Richard Marusu amewapongeza masista hao kwa kutimiza miaka 25 na miaka 50, huku akimpongeza mwanzilishi wa shirika hilo Monsinyori Stanislaus Ambrosini.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha, lakini kwa namna ya pekee kwa ajili ya maono ya mwanzilishi wa shirika hili la Mtakatifu Gemma Galgani, Monsignor Stanislaus, ambaye ndiye mwasisi wa shirika hili, na yeye mwenyewe aliona uhitaji katika kanisa kwa nyakati hizo na hata kwa nyakati hizi kwamba uhitaji wa watawa ni muhimu sana.
Naye mkuu wa shirika la masista Mtakatifu Gemma Galgani, Sister Juliana Materni, amemshukuru Mungu kwa zawadi ya masista hao katika shirika hilo.
Mama Constantina alikuwa mama mkuu wa shirika, tunapaswa kumshukuru kwa namna ya pekee. Mama, tunaomba utusaidie. Mama, tunakushukuru sana kwanza kwa kutuongoza katika shirika ukiwa kiongozi miaka iliyopita na kutufundishia. Leo Baba Vika yuko pembeni mwa Baba Askofu. Tunakushukuru sana. Mengi ameyafanya pamoja na wenzake katika maisha ya utawa, na wale wa 25 ni katikati ya jua la saa 6. Tunaomba tena muongeze mingine 25 Mungu akipenda.
Kwa niaba ya wanajubilei wa miaka 25 na 50, Sister Pierina Faustina na Sister Constantina Maingu wamezidi kumshukuru Mungu katika maisha yao ya utawa hapa duniani.
Kwa siku ya leo kwa kweli najisikia furaha sana kutimiza miaka 25. Na miaka 25 si ile mama. Tangu miaka hiyo ya 96 mpaka sasa ni mtu mzima, anaweza kujitegemea. Kwa hiyo nina furaha sana sana. Lakini si mimi tu, na wenzangu ambao nilionao wana furaha sana.
Ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa neema hii kubwa aliyonijalia kuweza kufikisha miaka 50 ya utawa. Zaidi ya Mungu, nalishukuru shirika ambalo limeniwezesha nikaweza kufikia kiwango nilicho nacho leo. Sasa hivi niko na watunza masista wetu wazee na wagonjwa, nikijaribu kufanya miradi midogo midogo kadiri ya nguvu nilizo nazo.
Jumla ya masista waliosherehekea jubilei ya miaka 25 na miaka 50 ni masista sita, watatu wa jubilei ya miaka 25 na watatu jubilei ya miaka 50. Nikiripoti kutoka parokia ya Roho Mtakatifu, Jimbo Katoliki la Kondoa, Sister Scholastica Tesha, Tumaini Habari.